Disemba 23, 2024, Mahakama Kuu Kanda ya Kigoma iliyoketi Kasulu imewahukumu washtakiwa Haruna Buhamana na Gaspar Samuel kunyongwa hadi kufa baada ya kuwatia hatiani kwa kosa la mauaji. Jeshi la Polisi Kigoma pia limewakamata watuhumiwa 42 wakiwa na pombe ya moshi yenye ujazo wa lita 210, mitambo miwili ya kutengeneza pombe ya moshi ambapo ni kinyume na sheria, na upelelezi ukikamilika na wao watafikishwa mahakamani. Kwa upande wa dawa za kulevya pia tumewakamata watuhumiwa watatu wakiwa na bangi kete 71 na gramu 400. Watuhumiwa nao watafikishwa mahakamani mara baada ya taratibu za upelelezi kukamilika. Katika operesheni hiyo ya mwezi mmoja tumekamata wahamiaji haramu 54 ambao waliingia na kuishi nchini kwetu isivyo halali. Sambamba na mafanikio hayo, tumepata mafanikio mahakamani Disemba 24, 2024, Mahakama ya Wilaya ya Kasulu imemhukumu kifungo cha kwenda jela miaka 30 mshtakiwa Omar Ramadhani, umri wa miaka 30, mkulima wa Kibagwe wilayani Kasulu, baada ya kuridhika na ushahidi uliotolewa na upande wa jamhuri kwa kumtia hatiani kwa kosa la kubaka. Aidha, Disemba 19, 2024, Mahakama ya Wilaya ya Kibondo imemhukumu kifungo cha kwenda jela miaka 30 mshtakiwa Sebiyumva Lemi, miaka 33, ni mkazi na mkimbizi wa kambi ya Nduta iliyopo wilayani Kibondo baada ya kumtia hatiani kwa kosa la kujaribu kumbaka mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 11. Jeshi la Polisi mkoa wa Kigoma linaendelea kuwaomba wananchi kuendelea kushirikiana na Jeshi la Polisi katika kuzuia na kubaini uhalifu na wahalifu kwa lengo la kuimarisha usalama wa raia na mali zao. Na washukuruni sana.